Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na wakati huu tunaelekea katika Afrika ya Mashariki ambapo Rais wa Kenya William Ruto amejibu hatua ya Marekani ya kutaka kupitia tena hadhi ya nchi yake na mshirika mkuu asiyekuwa mwanachama wa NATO, akisema kuwa machaguo hayo ya sera za masuala ya mambo ya nje yanazingatia kile ambacho kinafaa zaidi kwa Kenya. Ruto anasema hawataachana na China na ni katika kumjibu Rais wa Marekani Donald Trump. Akizungumza na sekta za kibinafsi, Ruto alitetea ukuaji wa kibiashara na nchi kama China, akisema kuwa lengo la utawala wake ni kunufaisha wazalishaji wa Kenya na kuwarekebishia kile ambacho hakijakuwa sawa kwa muda mrefu. Rais Ruto anakiri kuwa baadhi ya washirika wake wanahoji ukuaji wa kibiashara kati ya Kenya na China, lakini akasisitiza kuwa maamuzi ya hatua hizo yanashinikizwa na mahitaji ya Kenya kiuchumi. Baadhi ya marafiki zetu wanalalamika kwamba tunafanya biashara nyingi na China. Wakati nilikutana na Rais Xi Jinping, nilimwambia Kenya inaingiza bidhaa za shilingi bilioni 600 kutoka China, lakini tunasafirisha tu labda asilimia 5. Usawa huo wa kibiashara ni mbaya, Ruto alisema. Ruto aliongeza kuwa China imekubali kufungua soko lake kwa bidhaa za kilimo za Kenya. Wamekubali kufanya mabadiliko ya usawa katika biashara kati yetu na wao. Wamekubali kuondoa ushuru wote wa chai yetu, kahawa, parachichi na bidhaa zote za kilimo tunazouza nje ya nchi. Tunaendeleza mazungumzo na India. Tuna uhusiano mzuri na Uturuki na Canada, Ruto alisema. Wakati huo huo, mwenyekiti wa kamati ya bunge juu ya masuala ya ulinzi nchini Kenya, Nelson Koech, amemwandikia mwenzake seneta wa Marekani Jim Risch akisema, namwomba mwenzangu wa Marekani Seneta Jim Risch, mwenyekiti wa masuala ya mambo ya nje, kufikiria upya mapendekezo ya marekebisho ya sheria ya uidhinishaji wa kitaifa wa ulinzi NDAA ya mwaka 2026 kwa maslahi bora ya mataifa yetu mawili ya kirafiki. Mapitio yaliyopendekezwa na Senate Risch, ikiwa yataidhinishwa, yatajumuisha tathmini ya sera za kigeni na za kidiplomasia za Kenya kama vile kujifungamanisha na Marekani na ushirikiano wake na China, Urusi na Iran, pamoja na makubaliano yanayowezekana ya Kenya, uhusiano wa kisiasa au kifedha na wanamgambo wenye silaha kali kama vile Al-Shabaab na Rapid Support Forces RSF na mengine yataisha. Endelea kutufuatilia na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.